Nimeona Waluya ama watu wa Western wameamua kuliko wangoje ile mbingu yenye wako sure kama ina exist, waacha waanzishe yao hapa Kenya.
Hiyo ni ukweli.
Na ukidhani ni jokes, walianza kitambo. Tulikuwa na Jehovah Wanyonyi. Kwa bahati mbaya Jehova alikufa. Tuko na Yesu wa Tongareni. So unajua Holy Trinity ni made composition of three. Saa hii sasa tuko na mama na baba ya Yesu.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Sasa venye Wanyonyi alikufa, tuko na Mungu wa Kakamega. Is the list not complete? In fact, Roho Mtakatifu kuna mwingine tu atajitokeza. Sasa shida ni ati hawa watu hawapatani. Yesu wa Tongareni ukimuuliza about hawa wengine hawajui na anawaita wakora. Huyu mama ya Yesu ni koshua, ukimwendea umuulize kama yeye ndiye alizaa Yesu wa Tongareni ama yeye ndio mama wa Yesu wa Tongareni, atakataa. Huyu Mungu wa Kakamega vile vile, kwanza anaita Yesu wa Tongareni kama yeye ni mkora tu wa nini wa we hii kingdom nayo, hii mbingu nayo hapana. Sasa by then kwa nimesahau Yohana Mbatizaji, pia yeye hatambui Yesu wa Tongareni na Yesu wa Tongareni hamtambui. Sasa shida ni ati hao watu hawatambuani. Ingekuwa vizuri wangeungana sasa, waunde kingdom moja, wakuwe na huyo Mungu wa Kakamega, Yesu ako hapo, wakuwe na nini Holy Spirit na mama ya Yesu ako hapo, wakuwe na full set of thing, waunde tu church moja full stop, ikuwe ina minister to the same thing. Uone kama hawata make sense kuliko venye wanatupiana cheche za maneno hapa. Hai guys, naye hapana bana. Sasa kila mtu anasema yeye ndo real na mwingine anampinga mwingine. Sasa kila mtu ako na followers wake na wake wanachukia. Ah, esese. Nimu niache bwana. Mi hata siongei sana na hii story. Mulirebwa marebo kuliwa chenda iwe. Kuliwa chenda iwe. Olirebwa marebo kuliwa chenda iwe. Inyanga yokhutsia ingo.